Nilipata taarifa kutoka kwa raia wema, kuna vijana walikuwa wameenda kuchunga huko, lakini huyu mzee sasa alikuwa akikaribia ile sehemu anawafukuza. Lakini wale vijana hasa ilibidi waangalie na mazingira, ni kwa nini tunafukuzwa hii sehemu. Walivyofika ile sehemu walikuta jeneza, ikabidi wametupa taarifa sisi huku. Nadhani ilikuwa ni mida ya saa 4 asubuhi. Tukawa tumeenda kweli kule, tukakuta kweli ile jeneza liko pale. Baadaye lakini huyu mzee alikuwa hayupo, alikuwa anachunga ng'ombe. Alivyorudi pale akatukuta tuko pale, tukamuuliza, sasa mzee Kumalija, hili jeneza ni la nani? Kwanza ile awali alikana, lakini baadaye tulivyoendelea kumuuliza akasema kwamba ni la msanii alikuja pale aliyekuwa anashindana na mtoto wake. Tukawa tumemuuliza sasa, uongozi wa mtaa ulikuwa umeshauambia? Akasema kwamba uongozi wa mtaa sijaujulisha, kwa maana nilikuwa na kibali kutoka kwa afisa utamaduni. Tukamwambia tuletee basi hicho kibali sasa. Kibali akakosa. Baada ya hapo tukawa tumemjulisha mtendaji. Mtendaji akasema kwamba mleteni huko ofisini kwa ajili ya mahojiano zaidi. Nadhani akawa amekuja huko ofisini huku kwa ajili ya mahojiano, lakini inavyoonekana pale sasa watu walikuwa wameshakuwa ni wengi, kwa maana tulikuwa tumeshapiga majembe, ukawa ni mwano taharuki ya watu. Kwa maana watu wanasema kwamba sasa hii hatua hii sasa hivi tunasikia mara watu wanatekwa, mara watoto wanatekwa, na huyu jamaa anakaa na jeneza. Yeye kwa nini akae na jeneza hapa? Watu wakawa wanatoa mifano. Mimi sijawahi kumuona msanii yoyote yule anayetembea na jeneza afa analiweka kwenye poli. Kwa maana kama ingekuwa kwamba ni la kwake la kikazi yake, lingekuwa pale pale nyumbani kwenye familia yake, lakini haliko kwenye familia yake. Na ukifika kwenye mazingira yale, kuna njia kabisa inaonekana kwamba kuna watu wanatoka kule nyumbani wanakuja ile sehemu ya ile jeneza lilipo. Imeshaonekana kama ni njia. Hata kama nyinyi waandishi wa habari mtafika pale mtashuhudia. Sisi tumeshatupa taharuki na tumeshindwa kuelewa ni kwa nini anakaa na jeneza. Kwa maana hivi vitu kwa Kitanzania sisi tunaviona ni vitu vya ajabu. Sijawahi mimi kuona nani familia ya mtu inakaa na jeneza nyumbani. Lakini sisi hata sisi kuna nani huko wanapigaga show hapo uwanjani hatujaliona hilo jeneza sisi hapo. Na vitu kama hivi vinaenda na kibali. Sasa yeye kibali hana.
Nilimuita ili acheze wapige shona kijana wangu. Mimi nikakodi gari nikawa namlipa yeye hela. Kawa tunacheza, lakini show zikawa zinapiga tu dolo. Nikasema kwamba hakuna maana ya kuwa na piga dolo. Yeye alikuja kwa ajili kwamba yeye si msanii mkubwa, ili yeye amuinue yule kijana wangu, lakini show zikawa tunapiga dolo, mimi nakula hasara. Ndoka ikabidi yeye aende Mwanza. Sasa hilo jeneza ndo akatupa pale, hakutuambia kwamba tulichome au tufanyaje. Si alikuwa analala mle, ndo na gari linapandishwa kwenye gari, ndo anaenda na wapungia mikono hivi. Mimi leo nilikuwa nipo nyumbani hapo, nikaenda kuchunga ng'ombe, nikamaliza kunywesha ng'ombe, nikaja kuja kukamua. Nilipofika nyumbani nikaona watu wengi wanakuja pale machakani, sawa. Na nikasema kwamba hapa kuna nini tena? Nikaenda. Nilipofika pale ndo wakaniuliza kwamba namna gani hili wewe hujaliona? Nikawajibu kwamba hili lilikuwa la msanii. Sasa wakaniuliza kwa nini hujatoa taarifa? Sasa mimi siwezi kutoa taarifa kwa sababu huyu mtu alikuwa anazunguka nalo vijiji mbalimbali, na vijiji hicho kilikuwa na viongozi, kwa nini hajakamatwa kule?
Kwanza taarifa tulipokea kwamba kuna maiti, ndio tuliopewa taarifa kwamba kuna maiti ndani ya jeneza, na watu ilikuwa sio rahisi kulifumua moja kwa moja, yaani mpaka tulipofika sisi tulifunua tukaona hamna kitu. Baada ya kumuuliza yule jamaa anasema kwamba eti limeachwa na msanii wa mcheza ngoma, aliliacha hapo. Tukamuuliza kwa kibali gani? Akasema oh, yeye ndo ana kibali. Tukamwambia sasa sisi hili turipoti ngazi husika, hatuwezi sisi kulichukulia poa hili.
Hapana, huyo hana kibali. Yaani huyo anatakiwa kuchukuliwa hatua kali, anavunja maadili yetu sisi wa Afrika. Kwa hiyo huyo wakamatwe, ni mhalifu kama wahalifu wengine. Ofisi yetu haitoi kibali cha majeneza wala haihusiki kutoa kibali cha majeneza, na huyo mtu wala hawezi kupata kibali kwenye kupitia ofisi ya mkurugenzi kinacho chochote kile kinacho jeneza. Hapana, jeneza lina kazi yake maalum kwa mujibu wa maadili yetu, ina kazi maalum kuhifadhi na kustiri mwili wa binadamu aliyefariki. Basi hakina kazi nyingine.